Sisi kama mkoa ndio mkoa mkubwa wa kibiashara, na jukumu letu kama mkoa ni kuboresha mazingira ya biashara, na mazingira haya ya biashara ndio yanayoweza kufanya mkoa ukaendelea kubaki namba moja kwenye ukusanyaji wa mapato. Kama vile haitoshi, ndio mkoa unaweza ukafanya wananchi wakaishi maisha mazuri. Sasa mara kwanza tulipokea vitambulisho 25,000. Na ili niwapongeze wakuu wa wilaya kwa kazi nzuri mlioifanya. Vitambulisho hivi vyote viliisha na wananchi au wafanyabiashara wadogo wadogo wakapata. Mara pili tukapokea vitambulisho 25,000 ambavyo tulikuwa tunaendelea navyo. Lakini wakati tuko na vitambulisho 25,000 tukapokea vitambulisho 75,000. Na wakati tunaendelea na vitambulisho 25,000 na vitambulisho 75,000, sasa tumepokea vitambulisho 50,000. Ukijumlisha hapo unaweza kupata kuna vitambulisho jumla kuanzia vile vya mwanzo mpaka hivi nilivyopokea jana tunafika 175,000. Sasa Mheshimiwa Rais ametusaidia. Kwanza ametusaidia kutengeneza mfumo rasmi wa kuwatambua wafanyabiashara wadogo wadogo, ambao hawa ndio matumaini yetu ya kwamba ndio watakuja kuwa mabilionea. Na pale kuwa na mjadala mpana zaidi, awe na kipato ghafi ya milioni 4 au awe na mtaji wa milioni 4 au kwa hiyo mjadala wa turnover na nini, hizo ni discussion ambazo ni more technical, lakini sisi cha kwanza ni kuwa equip hao watu waweze kufanya biashara na wa feel proud kufanya biashara kwenye mkoa wetu. Sasa Mheshimiwa Rais kaanza na kundi la chini kabisa la watu wa kawaida ambao wakati mwingine anatembea na bidhaa yake kuanzia asubuhi mpaka jioni hajauza. Gharama yake ni shilingi 20,000 kwa kila kitambulisho. Sasa kwa takwimu zilizopo kwenye mkoa wetu, ni mkoa mkubwa, na ndio maana mimi vikiongezwa vitambulisho siwezi kuhoji wala kulalamika kwamba mbona mmenipa vingi. Nastahili zaidi, kwa sababu watu walioko hapa sio wakulima. Watu walioko hapa asili yao kubwa ni biashara. Lakini katika makundi kuna kundi moja ambalo mpaka dakika hii bado halijajua linaingia kwenye kategori ipi. Kundi hilo wanasema sisi tumeshavuka, na hisi kama nikipiga mahesabu kwa mwaka ile turnover yangu inaweza kuwa labda milioni 4 na laki moja. Kwa hawa wana feel guilt kwamba mimi nikichukua kitambulisho cha shilingi 20,000 alafu kaja kugundulika nimevuka nina milioni 4 na laki moja, inawezekana nikawa ni mkwepa kodi. Kwa lugha nyingine, hawa ndio ambao manispaa mnapaswa kuwataka, sababu hawa wanaanguka kwenye kundi lenu, na ukienda mbele zaidi wanaanguka kwenye kundi la TRA. Watendaji wa mkoa katika ngazi zetu zote tuifanye ni kuhakikisha hakuna machinga anayetembea kwenye mkoa wa Dar es Salaam bila kitambulisho. Na ile sema inapofika tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2019, wamachinga wote wa mkoa wa Dar es Salaam lazima wawe na vitambulisho. Narudia tena, tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka 2019, wamachinga wote wanaofanya biashara katika mkoa wa Dar es Salaam walio chini ya milioni 4 turnover yao lazima wawe na vitambulisho vya machinga. Ukiwa huna kitambulisho cha machinga, lazima uwe na leseni ya manispaa.
Ukiwa hauna leseni ya manispaa, lazima uwe ni mlipa kodi wa TRA. Lazima tarehe 1 mwezi wa 3 uanguke kwenye kundi moja wapo. Aidha ni machinga, una kitambulisho cha Mheshimiwa Rais, ama una leseni ya manispaa, ama una document za TRA, kwa maana wewe ni mlipa kodi wa TRA. Kama haufollow kwenye kategori yoyote ile, kama hauko kwenye kundi lolote ile, maana wewe ni mhujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine. Na kazi rasmi tutajipanga sisi kama mkoa kuhakikisha kwamba huko mtaani tunakutana na watu tunaotambuana. Leo ndio wakabidhi wakuu wa wilaya, na kila manispaa itaweka mpango kazi wake wa kuhakikisha kwamba wanapewa wale wanaostahili. Na hapa koshe moja, kitambulisho hakiuzwi shilingi 50,000 wala shilingi 30,000, na machinga yoyote yule atakayeuziwa bei tofauti na shilingi 20,000 ambayo ni gharama ya kitambulisho, aripoti haraka zaidi kwa mkuu wake wa wilaya, kwa mkurugenzi, kwa dasi. Akishindwa huko hawapati kwa lasi, anaweza kafika hata kwangu. Maelekezo mengine tuliopewa ni kuhakikisha watu wote wanatendewa haki. Haki ndio msingi wa mafanikio yetu yote. Maanake kuanzia watendaji wa kata, unapaswa kujua kwenye kata yako una wafanyabiashara wangapi katika kategori hizo tatu nilizosema. Na hili tarehe 1 mwezi wa 3 ripoti zitapita kwa wakurugenzi, zitapita kwa wakuu wa wilaya kupitia madasi, na finally zitaingia ofisini kwangu kupitia kwa rasi kujua kila kata kwenye mkoa wetu tuna viwanda vingapi. Tumechoka hizi takwimu, ukiomba leo unapewa ya uongo, kesho inabadilika. Watendaji wa kata mtuambie kwenye kata yako na viwanda vingapi, una wafanyabiashara wakati wangapi, maana yake leseni zilizoko ndani ya kata yako zinazotambulika na manispaa ni ngapi, lakini mwisho una wamachinga wangapi.